Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti picha zake katika mwonekano mzuri fulani safi, amependeza ya kama ambavyo namuona, na hapa alikuwa Julius Kambarage Nyerere Airport, International Airport. Alikuwa akisafiri kwenda sehemu, ndio maana hata katika ujumbe wake anasema I just wanna travel and be pretty all my life. So hivi ndivyo ambavyo Hamisa bwana akaweza kuposti picha zake tatu katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini safi, kama ambavyo namuona watu wanasema katika wanawake warembo Tanzania na wenye mvuto kuliko wote. Wengine wanasema ni Hamisa Mobetto, lakini wanasema Hamisa, wengine wanasema Hamisa ni miongoni mwao. So huyo ni Hamisa Mobetto, japo wengine wanasema eti kamdomo na nini lakini yeye mwenyewe pia alisemaga kwamba kwa wale ambao wanasemaga kwamba amefanya surgery ya kuongeza shape na nini, sio kweli. Na kama yeye siku ikitokea akafanya surgery, basi ataanza na surgery ya mdomo, kwa sababu watu hawamkosoi kuhusu shape lake, bali watu wengi aga wanamsema sana kuhusu kamdomo. Kwa hivyo anasema siku ukiona amefanya surgery, siku ukisikia Hamisa kafanya surgery, basi cha kwanza angalia kwanza mdomo wake. So ukikuta mdomo wake huu uko tofauti, basi hapo amini kweli amefanya surgery. Lakini kama utaona mdomo wake uko vile vile, basi Hamisa jua hajafanya surgery. So hilo ni shape lake mwanadada Hamisa Mobetto. Sidhani kama Hamisa wale wanaosemaga oh amefanya surgery, lakini yeye anakataa. Wengine wanasema hajafanya surgery, anavaga vigodoro. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba kwa wewe unahisi kweli Hamisa anavaa vigodoro? Kwa sababu ukiangalia watu wanasemaga kwamba ukitaka kujua mtu anavaa vigodoro au vipi au amefanya surgery au vipi, angalia uwiano wa paja na kalio. Kwa hivyo ukiangalia paja la Hamisa na kalio lake ni vinawiana, vinawiana. Kuna uwiano hapo, na sio kwamba kama ambavyo watu wanasema kwamba ni surgery au ni vigodoro. So huyo ni mwanadada Hamisa, nadhani anaenda kwa Aziz Ki mume wake huyo. Nadhani anaenda kwa Aziz Ki mume wake. Haya, kwenye maoni ya watu huyu anasema ila huyu Hamisa ni mzuri sana nyie. Jamani, kumchukia huyu ni matumizi mabaya ya chuki, na msubiri azeke nioe kama mtume. Mwanamke mrembo na mwenye mvuto Tanzania nzima, kama unabisha usiguse komenti yangu. Binti yangu ni ndege kwa ndege tu. Yakae kimoja my love. Mke wa Master Key. Ukiondoka nje ya Tanzania nchi inabaki na upweke sana. Most gorgeous. Hamisa akaja akamjibu kwa kuweka emoji ya love. Huyu anasema mumama. Huyu akaja akamtagi Hamisa na kuweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba msalimie shemeji, sisi kama familia tumemisi pia. So watu unaweza kuona hapo anasema anaenda kwa mume wake, au sio? Misa misafari. Huyu anasema hii kama unahitaji umechoshwa na mapenzi na unahitaji mpenzi, njoo kwenye ukurasa wangu chapo. Okay. Mamoto manini malavu kama yote, msunu Aziz Ki ndo chake kina kwamba Aziz Ki ndo chake kinapotea mdogo mdogo. Yakaweka emoji ya love, malove kama yote, twin wow. Huyu anasema Hamisa pure drinking water my G wow. Mashallah Shem, heri yako. Kumekucha, unataka kutukimbia jamani. Shining maji safi, nakupenda sana we dada. Unaenda kwa Aziz Ki hapo dada, naomba unisaidie mtaji. Such a beauty. You are just Sagittarius, why not? Aziz Ki anafaidi. Mrs. Aziz Ki huyo anasema to where my friend, Ama unaenda kuona shemeji wetu wa taifa Mrs. Aziz Ki, mjomba ni mama. Mungu ndo mtaalam. All the way to your hubby. We love you guys. Huyu anasema upo vizuri mama, mwali wangu siku hizi umepoa. Hamisa Mobetto, pretty. Huyu anasema kwamba your happiness my dear brother Aziz Ki, when we ask why and what is missing. Where is our shemeji? You look stunning. Mrs. Aziz Ki origin, ogopa matapeli. Shemeji. Be blessed Hamisa. Anasema we love to see it. Mtandao kidogo unazingua. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Kifaransa sijui hiki. Hamisa wewe ni mzuri sana. Unamfuata Aziz Ki. Huyu anasema kwamba ushukuru ulipewa rangi na nyota Hamisa, vinginevyo ungekuwa mama mboga nao. Misa kuwa hivi bize mwaya kwenye siasa hapa kufai. Dadangu Hamisa na kuomba nisaidie mtaji wa milioni 1 nijibu na kuomba. Mama yake na Ki. Nice picture. Mwenye anataka track hii ninayo aje DM. Okay. My role model Mrs. Aziz Ki, na kukubali sana dada. Dada na mdogo wa kike. Role model wa nani huyu mshununo? Unaenda kwa Ki mrembo wa dunia Mrs. Aziz Ki. Georgina X Hamisa Tiki anasema post your hubby bwana, be proud wife. Umenenepa lini? Misa kipenzi niletee jezi na kuomba. Anasema kwamba hadi ukianza kutembelea mkongojo. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Hamisa Mobetto.